Mtazamaji, habari inatufikia hivi sasa katika studio ni kwamba kuna vita ambavyo vimezuka kule kaunti ya Lamu kati ya polisi na wahalifu ambao wamejihami na vifaa silaha. Mtazamaji, nitaungana naye mwenzangu Kevin Mutai moja kwa moja akiwa kule Lamu. Kevin Mutai, tueleze hali iko vipi kwa sasa?
Shukrani sana Nur. Mtazamaji, tuko mbioni katika juhudi za kutafuta habari zaidi kutokana na tukio hili ambalo limeripotiwa tu masaa chache zilizopita. Tayari mshirikishi wa eneo zima la Pwani John Elungata amethibitisha kwamba shambulizi hilo lilitokea katika eneo la Juhudi Marafa karibu na Kibaoni kwenye barabara kuu ya kutoka Lamu kuelekea Garsen, ambapo tunaarifiwa kwamba wahalifu ambao wamejihami kwa bunduki wameweza kushambulia eneo hilo. Hivi sasa hali ya taharuki inatanda katika eneo hilo, wakazi tu wakikimbilia usalama wao, lakini maafisa wa polisi tayari kama nilivyoarifiwa na mshirikishi wa Pwani John Elungata ni kwamba vikosi tofauti vya usalama tayari vishafika kule wakiongozwa na vikosi vya jeshi tayari wako kule na hata vikosi vingine vya kiusalama wakikabiliana tu na kuweza kurejesha hali ya utulivu katika eneo hilo. Kumbuka kwamba haya yanajiri tu masaa chache baada ya mkutano uliofanywa katika ofisi ya kamishna wa kaunti Irungu Macharia, ambapo Elungata ambaye ni mshirikishi wa Pwani aliwataka machifu na manaibu wao kushirikiana na wazee wa mitaa na hata wakazi katika kutafuta habari zitakazosaidia serikali ama vyombo vya usalama kuwatimua magaidi hao ambao wanaendelea kuzua hofu na kuwahangaisha wakazi katika maeneo tofauti ya kaunti ya Lamu. Na kumbuka kwamba kuna mengi ambayo yamekuwa yakisemwa kutokana na mashambulizi haya yamechochewa na masuala ya mashamba, huku hata baadhi ya wakazi wakihisi kwamba ni magaidi tu. Na la kusikitisha mtazamaji pia ni kwamba kulingana na maafisa wa polisi, kuna baadhi tu ya watu ambao wanasemekana wanawafadhili magaidi. Kuna magaidi miongoni mwa wakazi, na sasa maafisa wa polisi wako mbioni. Hivi sasa tunaarifiwa kwamba idadi ya polisi imeongezwa katika kaunti nzima ya Pwani. Eneo hilo kuna majasusi wengi wamefika kule ili kujaribu kutegua kitendawili tu cha mashambulizi haya na katika juhudi za kuweza kusaidia tu kurejesha hali ya utulivu. Viongozi katika eneo hilo wamehusishwa katika juhudi hizi, na arifiwa kwamba wakuu wa usalama hivi kesho pia watakutana katika kaunti ya Mombasa. Lakini habari za hivi punde, mtazamaji, huenda pia ikaleta taswira mpya kutokana na juhudi ambazo maafisa wa usalama wamekuwa wakifanya ili kuweza kukabiliana na suala hili la ugaidi ambalo limekuwa likishuhudiwa katika kaunti ya Lamu. Na mtazamaji, tutazidi tu kufuatilia taarifa zaidi iwapo kuna yeyote ambaye ameweza kujeruhiwa, lakini kulingana tuna baadhi tu duru za kutoka kwa baadhi ya wakazi ambazo tumeweza kuzungumza na wao kupitia njia ya simu, huenda kuna tu mtu mmoja ameweza kujeruhiwa, lakini hilo hatuja lithibitisha kwa sasa, na tunasubiri taarifa kamili kutoka kwa maafisa wa polisi, na punde tu tutakazozipata basi, mtazamaji, utazipata zote, tutakupakulia zote kwa kina papa hapa NTV Nuru. Tutazidi kufuatilia suala hili. Naarifiwa maafisa wa polisi wako katika eneo hilo, na hali hivi sasa hatujaweza kutambua iko vipi, lakini hayo yote tutapata na tutaweza kuwaarifu watazamaji wetu. Nuru.
Asante sana Kevin Mutai moja kwa moja kutoka kule kaunti ya Lamu. Mtazamaji, tunatumai kwamba hali hiyo itatulizwa na kwamba usalama utazidishwa katika eneo hilo. Na